Haiwezekani leo hii ukasema tunda la katikati eti ni ile sehemu ya mwanamke, ya utupu wake wa mwanamke, alafu nyoka ni yani, naona ni tafsiri za mtaani hizi ndugu zanguni. Da, ehe. Kweli kumbe ndo maana Biblia inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi kwa jinsi mjuavyo mtakavyopata hukumu ile siku ya mwisho, kulingana na kitabu cha Yakobo 3:1. Kwa mafundisho ya namna hii, ni mafundisho dhaifu, mafundisho manyonge sana sana. Ninaweza kusema hivyo kwa sababu kama kitu haujui ni bora ukauliza waalimu wakaweza kukufundisha, lakini sio kila kitu unaweza ukakiongea. Hii ni hatari. Alafu ni mchungaji ambaye yuko anaongoza watu na watu wanafuata na watu wataenda na mindset hiyo hiyo, waumini na washirika wake nao waongoza waende kuwa tunda la katikati ni sehemu ya siri ya mwanamke na nyoka ni sehemu ya siri ya mwanaume. Yani ndio maana nikakwambia hizi ni tafsiri za mtaani.
Nafahamu fika kijana huyu akiamua kukukamia ana vilugha vya kukuchomekea kwa watu ili wakutukane sana, na huku kwa wasiofahamu, huyu kijana ana chuki fulani kubwa sana, kwa sababu mimi ni moja ya mtu ambaye huwa ninapingana sana na ubashiri na utapeli unaofanywa na wahubiri mfano akina Joe Devi, ambao yeye anawaambia watu watapata kwa imani, yeye anachukua vya macho kwa macho. Joe Devi watu wake ni kuwasherehesha tu na kuambia mwaka huu unaenda kwa kichwa, unaenda kung'ara na watu wanamwaga pesa pale, yeye anachukua za pale pale, lakini hawa watu wanabaki wanasubiri za imani za kihuni. Sasa huyu kijana huyu ni mpiga gitaa pale kwa Joe Devi, lakini hutumia redio za Joe Devi kuwasilisha mada zake mbalimbali na kutafutia umaarufu alionao. Na ikumbukwe, ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo kijana kwa namna moja nyingine ni mnufaika mkubwa wa kila ambacho kwa mujibu wa Biblia mimi ninachojua ni uhuni. Biblia, Yesu, nabii yoyote wa kweli hakuwahi kufanya anayofanya Joe Devi, hakuwahi. Sasa ya Joe Devi nimeshayachambua sana. Kipata nafasi hapa wakati wa kuhariri, unapohariri hii unaweza kuwekea kakipande ka huyu kijana unamuona anapiga gitaa pale na ni mnufaika mkubwa wa kile kinachofanyika pale. Kwa hiyo wakati fulani ye kakaa ni kama ni mzalendo, ni kama anaamini haki, anaamini process, ni mwenye akili nyingi, ni mchambuzi, kajipa jina la mwalimu. Bila shaka kama Joe Devi alivyo nabii mkuu, na yeye ndo mwalimu mkuu. Kwa hiyo, kwa sababu huwa anasisitiza sana, tuulizeni walimu, tuulizeni walimu. Na kumbe walimu si unafahamu nini, walimu ni unafanya nini, kinatokea nini, kuna watu gani ambao ni picha ya walimu wako. Walimu kabisa kabisa, ama maisha kabisa kabisa ni matendo yako. Sasa huyu kijana ndiye mmoja ambaye amechomekea sana aka kakipengele ka tunda la katikati, kwa namna ambayo niliposikia kwamba yani uko mitandaoni unatukanwa sana, kwenye magrupu unatukanwa sana. Kwa sababu kubwa huyu kijana ni kama ndiye aliyekaibua, sijui kalikotokea. Lakini nilionaga clip yake hii kati ya tarehe 17 18 hivi mwezi wa 12. Nilipoona tu ni huyu nikajua huyu ile chuki ya ninavyogusa ndege wafananaye, kwa vyote vile ananichomekea na kenyewe.
Huyu akanichomekea kwa namna ambazo matusi husika yalenge huyu Mbarikiwa apotezwe huyu, yani huyu apotezwe kwa sababu ni shida sana. Kuna siku aliwahi kusema mimi Mbarikiwa, hata siku umeachiwa jela waliposema tuchange faini nilitoa na mimi nilitoa. Kwa hiyo mimi sinaga ubaya na wewe. Wewe hakuna mtu anayeweza kuungana na matapeli hawa wanaojiita manabii akawa ananipenda mimi. Ndege, watu wasiofanana nia hawawezi kwenda pamoja. Kwa hiyo amini usiamini, Biblia Yesu anasema roho ndiyo itiayo uzima. Ukweli ni kwamba wewe kijana Benson Mwakilembe huwezi ukanipenda, na mimi ukinipenda mtu wa aina hiyo lazima nikutoe chini ya utapeli huo, na nisipokutoa lazima unichukie sana na utafute njia zote za kunichomeka mpaka yanikute madhara. Na kwa sababu ninyi ni wa ulimwengu huu, ni wenye dunia hii, mifumo ya dunia inakubaliana na utapeli wenu. Cha moto nimekiona na cha moto najua nitakiona, lakini nataka nifafanue, niongeze kufafanua kuhusiana na tunda la katikati. Kimsingi maana yangu katika maeneo mengi nimekuwa nikitoa angalizo, na hapo ilipochukuliwa hiyo ako kakipande ka klipu, mtu angetaka kusikiliza vizuri kwanza kipande kidogo ka nyuma ambako hakukaweka hapo, utafahamu nilizungumza kwamba iko nadharia ama wako watu ambao kwa namna ambavyo walijaribu kuchambua mambo waliona tunda la katikati alikuwa tunda lenyewe, kwa sababu anasema lilikuwa linaitwaje, lilishaenda wapi, liko wapi sasa? Haya, kuna mti wa uzima ambao nitakusomea hapa, uko wapi mpaka leo? Ule mti wa uzima ndo nini? Nitakusomea hapa. Lakini wakati huo, maana ambayo huwa naitumia wakati wote, wakati mwingi sana, kama nia yako ni kunielewa, huwa nasema hivi: ikiwa unataka ukubali tu mti wa uzima ni mti ulikuwaga mti, ni tunda, lilikuwa epo, lilikuwa embe, lilikuwa parachichi, we kubali. Ila mi jambo kubwa ambayo nataka uliangalie kwa ukaribu, angalia tunda, dhambi ya kula tunda, madhara ya dhambi ya kula tunda inavyofanana na zinaa, inavyofanana na zinaa. Sasa kwa mfano kijana viruga vyake vya kejeli hapo mwanzo anasema hivi vitu Biblia haijamaanisha, Biblia haijaandika hivyo. Huyu kijana ndiye ambaye mara nyingi husema kwamba Lilith alikuwa ndio mke wa kwanza wa Adam. Biblia kabisa kabisa iko Ethiopia. Walikuweko wanadamu kabla ya Adam. Sasa kuna wakati kwa wengine sisi na ufahamu wetu hatufanyagi mapambano yoyote kwenye eneo kama hilo, kwa sababu wengine sisi tunafahamu kweli Biblia hii sio iliyo na taarifa zote za yaliyowahi duniani, lakini kuna mahala tunakuwa tunasema tungeanza kwanza na hii Biblia, tungeanza nayo kwanza tuhakikishe, kwa sababu hii Biblia ina ushujaa wote, ina uhodari wote, ina hekima zote, ina maarifa yote, ina nguvu zote, ina miujiza yote, ina maajabu yote, ina utukufu wote anaoweza kuwa nao mwanadamu. Hii tu akiangalia, tungeanza kwanza na hii, tutoke tuwe na picha ya hii Biblia, ndipo tuyatafute mambo mengine, na kama yale mengine yanatukwamisha, kutokuwemo kwa yale, kutojulikana kwa yale, yanakwamisha sisi kuwa na nguvu tunayotakiwa kuwa nayo, tuyatafute yale, tuyapate, ndipo tuyafanye tuwe na utukufu sasa ulio mkubwa kuliko uliomo kwenye Biblia hii. Mimi nahakikishia watu wote wataiamini Biblia hiyo nyingine iliyofichwa. Sasa wewe unaijua, mwisho wa siku inakusaidia kufuga vindevu tu, unaijua Biblia hiyo.
Wanawake, Biblia inataka tuoe wake wengi. Si oa tu, wewe unamsakizia nani? Si oa tu. Oa wanawake, zaa wengi tu, zaa wengi, zaa watoto wengi. Mimi siwezi kuwatunza. Nani unayempa kazi anayeweza kulea watoto? Si zaa wewe. Sasa Biblia hii imesema hapo mwanzo, imeanzia mwanzo wa yote. Yenyewe ndio inajua huo ndio mwanzo. Wewe unamleta Lilith, unawaleta wanadamu wengine waliokuweko kabla. Tu basi tuanze kunyoka na wewe, kupambana na wewe. We kijana Isaya, sisi tunakujua wewe umeshinda kaka. Yaani mimi nishakwambia mara kadhaa, wewe ulishashinda. Wewe backup ulio nayo Isaya, ni kweli mimi hata kukukabili mimi ni kidume. Backup ulio nayo naijua. Naijua. Uko unafanya kwa umewekwa ama unatafuta uwe wapi kwenye mamlaka fulani ya mizimu na kuzimu. Isaya unajulikana kaka, unajulikana. Unajulikana. Tukisema tujadili mambo mengi mengi ambayo Isaya huwa unanyoka nayo. Kuna mara wengine tunakuacha kwamba sawa, unajadili habari za ukombozi wa Traore, ukombozi wa nchi za Sahel, sijui na nini. Wenye ufahamu mzuri unamsakizia nani? Kama wale wanaothubutu wanajaribu, nenda wewe kafanya hayo ndani ya nchi yako yaishe. Yaani ni kijana fulani, kuna watu fulani Ngorongoro hapo wanateseka, kuna watu wanalia wamedhulumiwa hapo Arusha. Huwatetei, huwapiganii, kutwa kucha kushangilia akina Traore, wamethubutu wale kuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wao. Wewe unamsakizia nani? Sasa hebu nizungumze kidogo kuhusiana na tunda la katikati. Bila shaka mimi nimeongea, nimesema hivi katika maelezo mengi kwa mtu yoyote mwenye kusudi la kutaka kunielewa, lakini kwa sababu Mungu kanipaka, kanivika vazi linalopendeza kutukanwa. Kwa hiyo hata wanaosema Mbarikiwa tumekukubali, Mbarikiwa una uthubutu, Mbarikiwa una akili, Mbarikiwa we ni mtu wa Mungu, lakini kwa sehemu kubwa wote wananyatia. Tuone kaeneo ambako kataonekana amekosea, tupitie hapa, tumtukane, tuchochee hao wasiojulikana, wampoteze, wamuumize. Kwa hiyo nafahamu hayo. Hata Yesu na watu mwingine yote mwema aliyejaribu kuishi maisha yaliyonyoka. Kwa sababu mimi nimeshaambia mimi sinaga dhambi, sinaga aina ya maisha yangu. Si uwezi ukanikamata kwa fedha ukanisogezea fedha unikamate, uwezi ukanikamata kwa urafiki wa wenye cheo, wenye mali unikamate, hunikuti. Kwa hiyo ni karibu kila siku ninaviziwa na wengi. Acha kuongea, nitaongea mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu nia yangu na moyo wangu hauna hila hata kidogo dhidi ya binadamu. Na fahari yangu ni hatua ya mwanadamu, heshima yangu ni mafanikio ya mwanadamu. Kwa hiyo kama kuna mwanadamu nitampoteza, kama kuna mwanadamu nitafanya apate hasara kwa namna yoyote, hiyo naijua mimi ni hasara kwangu. Heshima niliyo nayo mpaka leo ni heshima ya watu niliokuamua maisha yao, hatua zao, hali zao zinaonekana wazi. Hiyo ndio heshima niliyo nayo. Kwa hiyo kwamba sijui una ufahamu mdogo, we, hii Biblia kama tu utaamua uanze kusearch kila ambako unatafuta mpaka nimpatie kosa, hakuna mtu huwezi ukakuta kosa lake. Hakuna mtu. Sasa ngoja niwafahamishe. Nimesema hivi, kama wewe tunda la katikati lilikuwa tunda, lilikuwa zabibu, lilikuwa embe, lilikuwa epo, ama lilishapoteaga alipo, lilifyekwa baada ya kumkosesha Adamu, lilipotezwa. Sawa. Sawa, nyoka na hiyo.
Lakini yaangalie madhara ya tunda la katikati, iangalie madhara, alafu angalie madhara ya dhambi ya zinaa. Ndio maana yangu hapa leo, nisikunyoshe, na kimsingi siku zote huwa nafahamu, huwa nakuwaga na tahadhari sana. Nisikunyoshe tunda la katikati ni uchi wa mwanamke, tunda la katikati ni uchi wa mwanaume, nyoka ni uchi. Nisikunyoshe. Sawa bosi, sawa mkubwa, nimekubali. Nisikunyoshe ila sijatengua. Nasema hivi, chukua maana ya tunda la katikati. Baada ya kula kiliwatokea nini? Njoo kwenye zinaa. Unajua wakati mwingine, kwa mfano zinaa, huyu kijana lazima awe mkali sana. Huyu Isaya Benson Mwakilembe, ukigusa zinaa kama ni dhambi kubwa sana, kubwa sana, lazima awe mkali, kwa sababu kuna mahali amewahi kutoa topic ya kwamba kumbe zinaa sio dhambi. Ukiona mtu na yuko sana kwenye zinaa sio dhambi, zinaa lazima ujue matako ya mabinti wa Arusha lazima yanamchanganya. Tuzae wengi, zaa tu kaka mkubwa, zaa, oa. Unamsakizia nani? Unamsakizia nani unayetaka aoe wake? Wewe tufungie ndoa na Jodevi wako hapo, tokeni na hiyo kitu. Tufungie ndoa wake 5, 4, 7, 12, tuonyeshe watoto na watoto 10, 10, tuonyeshe mfano wa aina hiyo. Unamsakizia nani? Biblia ni mshauri. Sasa mimi nikuonyeshe madhara yaliyotokea baada ya kula tunda, alafu nikuonyeshe madhara ya dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa. Hebu nisome andiko hili lote, utanivumilia nikichukua muda mrefu. Katika Mwanzo sura 3 mstari wa kwanza. So basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, basi aliutoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Ukumbuke anaposema wako uchi hapa, wako uchi hapa, hata kabla ya hapo walikuwa uchi. Nataka utazame uchi. Uchi wa sasa ni nini? Uchi wa sasa ni nini? Nataka ujue. Nikusomee mstari wa 25, 2:25, Mwanzo 2:25. Hapo nimesoma 3 kuanzia 1 mpaka 10. 2:25 sema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Amu hii kuna kitu wamefanya, wanaona aibu, wanajificha. Hebu njoo kwenye dhambi ya zinaa kawaida. Nimekwambia hivi, wewe tunda la katikati ni epo, ni fiurisi, ni embe, ni nanasi, endelea nalo. Lakini njoo kwenye dhambi ya zinaa sasa hivi, moja kwa moja, wewe tu, wewe unavyoifanya. Umekutana na mwanamke, ulimpania, mlielewana, ulimuona mzuri, ulikutana na kijana, ulimpania, ulimuona mzuri. Ione dhambi ya zinaa yenyewe ukiifanya sasa hivi, ione unavyoanza kujiona mbele ya mwanaume huyo, mbele ya mwanamke huyo.
Hauioni? Hii ndio ambayo anasema hapa, wakaona haya. Walikuwa uchi mwanzoni, hawaoni haya, lakini hapa wakaona haya. Kwa kufafanulia vizuri zaidi ni kwamba mwingine anasema sasa wangezalianeje? Ikumbukwe mwanadamu mwingine alitoka kwa Adamu, akalala, akatokea mwanadamu mwingine kutoka kwenye mbavu za Adamu. Ule ndio uliokuwa mpango wa Mungu wa watu kuzaliana. Inapotokea pana mtu mwingine anayehitajika mahali. Ikumbukwe Mungu aliwaumba watu kwa mfano wake na kwa sura yake. Nina hakika unajua kabisa huko ujuako kuwa ni mbinguni, hawazini ili waongezeke, wala Mungu hakuzini na mwanamke ili azaliwe Adamu, atokee Adamu. Alimfanya Adamu, naye Mungu alimtoa, na mpaka leo tunaamini Mungu ndiye anayeweka mtoto kwenye viuno, kwenye viungo vyetu na kwenye tumbo na kumfanya akue kwenye tumbo la mwanamke. Lakini Adamu Mungu alimfanya kutoka kwenye ubavu wake wa kushoto. Mungu huyo ndiye ambaye aliumba mbingu na nchi, ndiye ambaye ni muumbaji, alimuumba mtu kwa mfano wake. Maana yake uzao, kitu kwenye fundisho hilo nilichokuwa nimezungumza sana, Mungu angetaka mwijue nguvu ya kiume. Nguvu ya kiume sio kugaragara na binti na mwanamke kwa muda, kwa masaa mengi, si kushikana shikana, si mafundisho mengi ya ajabu ajabu. Kimsingi pale nilikuwa naweka vizuri nguvu ya kiume sio hiyo, mnahangaika na hiyo. Paulo nasema asiye na mke ambaye hajaoa, anayeweza kuwa kama mimi na awe, ila wewe ambaye una mke, una mume tayari, aliye na mke awe kama hana, kwa sababu wakati tulio nao si mwingi. Nikiwa nafafanua hilo kwa kuongea hili, hapo ndipo timu matusi ili Mbarikiwa, yani atakapopotea ndo itakuwa raha. Timu matusi imedakia hapo. Tukaneni, mimi nitaongea mpaka dakika ya mwisho. Zinaa, hawa walikuwa uchi, hawakuona haya. Hapa wamefanya nini? Wanaona haya? Jibu ni sehemu kubwa wanajificha. Sehemu kubwa, mtu akizini ujasiri unaondoka. Mtu akizini thamani yake mbele ya mwanamke aliyezini naye, mwanaume aliyezini naye, ama watu waliojua thamani yake hushuka, hupungua, hutoweka. Muhusika hujiona ovyo, hana maana tena duniani, si kitu cha maana tena. Sijajua kama kuna mtu umefika huku. Mambo ya nyongeza ni haya. Mambo ni ya nyongeza ni haya. Katika mstari wa 22 Mwanzo 3, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Matunda ya mti wa uzima yaishapotezwa au bado yapo? Matunda ya mti wa uzima ni nini? Nataka hapa tuuchambue mti, tuyachambue matunda, alafu uweze kujua. Kama tu una akili vizuri, unaweza ukawa unaona hapa pana kitu kingine kinaweza kaa kinazungumzwa kilicho dhahiri sasa hivi. Matunda ya mti wa uzima sasa hivi ndo yepi? Zaeni matunda yapasayo ya toba ndo yepi? Nakishia ni matendo. Ikimbie zinaa, epuka dhambi kubwa. Mwingine huyu kijana Isaya Benson anasema zinaa sio dhambi. Yusufu na kusomea hapa anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa, lakini na maandiko mengine mengi yanayoambatana na zinaa. Sehemu kubwa mnaonitukana kwenye hili eneo, Kwa uhakika kabisa, uwe lichungaji, uwe lihubiri, linabii, sijui liwe askofu, kwa sehemu kubwa dhambi ya zinaa inawagaragaza namna hizi. Hivyo mnavyopiga magoti kwamba nimetubu, unahisi yamesafishika. Zinaa ndio moja ya dhambi. Ngoja niongeze na neno, nimpe kichwa hapa Isaya Benson, kwa sababu anasema kumkufuru Roho Mtakatifu sio ni kumpinga nabii muhuni anayefanya uhuni. Mimi nikwambie, kumkufuru Roho Mtakatifu imeandikwa katika Mithali 28, aonywaye mara nyingi akashupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Zinaa ndio dhambi kabla hujafanya. Ina maonyo mengi, ina mashauri mengi ndani ya ufahamu, ndani ya moyo, juu ya mwili. Mwili kuna mara unasisimka, unasema hivi ndo nitapoteza thamani ya maisha yangu, hivi ndo nitapoteza maisha yangu, hivi ndo, mpaka unakuja kuzini. Tangu umeanza kutongozana, kuelezana, mnaanza kuongozana, mnafuatana mpaka mnaenda huko, mtaenda kuzini, mnavua na nguo na unavua nguo na mnashikana, inafanyika hivi. Pote pale pana maonyo, pana namna nyingi za hiki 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 hiki. Utapoteza thamani yako, utapoteza maisha yako, utaangamia, utapoteza thamani ya ndugu zako, utapoteza. Zinaa ina maonyo mengi kabla ya kuitenda. Kwa hiyo kumkufuru Roho Mtakatifu, katika moja ya dhambi za kufuru Roho Mtakatifu, wewe fahamu, ni kufanya kosa la aina moja, ingawa unaonywa mara nyingi, ingawa unaonywa na namna nyingi. Hiyo ndio ambayo ikifika mara imefunga, wewe jua tu ya kwamba hakuna nafasi nyingine tena. Nitakusomea wakati unaendelea. Nataka ujue mti wa uzima sasa hapa tunajadili mti wa uzima, asije akala akaishi milele. Uko wapi? Uko wapi sasa hivi? Haya, kuna mtu nimesikia, nimeona kwenye comment anasema Adamu hata kabla ya kula tunda walikuwa wanazini. Nataka usome Mwanzo 4 mstari wa kwanza ndo ujue hapo ndo Adamu akawa amejua mke ni nini. Kaiga wapi? Kaona wapi? Kajifunza kwa nani? Sikia Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Ukumbuke hapa Adamu ameshafukuzwa Edeni, ndo akamjua mke. Utapata picha hapa. Alijifunza wapi? Ni kwa nini amemjua sasa? Nini kilichofanywa pale Edeni ambacho kilimfanya Adamu aanze kuona haya? Naamini mwenye kujifunza hapa kuna jambo utajifunza. Sasa nije nikusomee zinaa. Kwa nini dhambi inayofanana na adhabu ya tunda la katikati? Zinaa kwa nini inaweza ikawa ndo iliyofanyika? Uliyenisikiza kwa makini hapa, umefungua kichwa, umejifunza. Na nataka nikwambie, wako wanazuoni, wako wanatheolojia, wako hao hao ambao wamesoma hayo mambo, wako ambao wanafahamu kwa sehemu hiki ninachokiongea katika hawa ndugu zake Benson hawa wanaojiita wanatheolojia, wanaziona, akiwemo Anthony Lusekelo ameshawahi kusema kitu cha aina hii, lakini sasa huyo ndo hakumpinga kwa sababu ndege mfananao mnaruka pamoja. Mwanzo 39 mstari wa 9 anasema, nisema tu 9b, yani nianzie 9 yote. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Mke wa Potifa anamshawishi Yusufu alale naye. Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Nataka uione zinaa. Sasa naenda vitabu hivi nilisoma kwenye ile klipu, lakini kaangukia mikononi mwa wanyang'anyi, ikamfikia na Isaya Benson Mwakilembe.
Kijana kama ni kunichambua, kunitukana. Kijana unatukanaga. Unatukanaga kwa namna za huruma. Unatukana kwa namna za huruma za mimi simkabiri mtu, simwataki mtu. Mimi Mbarikiwa, mimi namkubali. Mimi Mbarikiwa ni namkubali. Sisi ni wanaharakati pamoja naye. Mimi sio mwizi kama wewe. Sipatani na wahuni wahuni kama wewe. Ndege wafananao huruka pamoja. Mithali sura 6 mstari wa 32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Nataka uione haya. Wakaona haya, wakajificha, wakaogopa. Walikuwa hawajaona haya, ingawa walikuwa hawajavaa kitu. Wakajiona uchi baada ya kula haya, tuseme tunda, epo, fiurisi, embe, nanasi. Walikula nanasi, sawa. Wakajiona uchi. Dhambi ya zinaa hapa inazungumzia haya, aibu. Inasemaje? Mstari wa 33, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. 34, maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatahurumia siku ya kujilipiza kisasi. Hata kubali ukombozi wao wote, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Azinie na mwanamke afanyaye zinaa. Unajua hapa alikuwa amesema hata kwenye ndoa ni kuzini. Sikia, kwenye ndoa uko kuzini. Neno kuzini Paulo amelitumia sasa kwa ajili ya zinaa muoe. Neno zinaa hapo linatumika ili kisiwe ni kitu kinachopakwa sana mafuta, ndo nivyo kitumia kwenye ile klipu. Kisiwe kinapakwa sana mafuta kama ni tendo la ndoa, tendo la faragha, tendo la mawana, yani tendo la raha, tendo la... Wakati wapiganaji wanasema ambaye hawezi kuoa na asioe itakuwa vizuri, na kama umeoa uwe kama hujaoa, kwa sababu muda tuliobaki nao sio mwingi. Na Paulo kaliita zinaa ili alikuze lisiwe na muundo mzuri wa kuvutia watu, watu wa concentrate na mambo yanayoweza kuwaleta kwenye asili ya kuumbwa kwao. Katika Wakorinto wa kwanza sura 6, Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Hii najua kwa kweli kwa hapa najua hakuna ninachosafisha. Hakuna ninachosafisha hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Anasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Zinaa, dhambi zote zikabili, dhambi zote pambana nazo, lakini zinaa ikimbie, kwa sababu zinaa inafanywa juu ya mwili wako. Nikirudi nyuma kidogo hapa, mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Sema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa zinaa ni kitu ambacho unatakiwa kukimbia, kwa sababu kina dhambi zote, kuua, kuiba, kudanganya, unazifanya zinaleta madhara nje ya wewe, lakini zinaa inaleta madhara moja kwa moja juu ya maisha yako. Haya, fedhea, roho ya ukatili na kuingia ghafla, unakuwa ni lijitu libaya la moyo, lijitu ambaye hautakubali ukombozi wao wowote.
Fedhea yako haifutiki. Kamuulize yoyote aliyewahi kuzini, au kama wewe umewahi kuzini na binti wa aina yoyote, mwanaume wa aina yoyote, kila unapokutana naye unajiona duni, mnyonge, hovyo machoni pake. Mimi wanadamu nimehubiria hayo nikiwa nataka kukuonyesha ukubwa wa jambo hilo, ufanye kila njia uliepuke. Mimi nimeliweza hilo. Thamani, heshima, uzito nilionayo, bila shaka mnafahamu. Mimi na watu wachache, mimi ndio mhubiri, nimepigizwa vya kutosha. Mwanangu kauawa kwa sababu ya uhubiri huu, mwanangu kauawa. Nina watu wachache wachache, lakini nadhani ni moja kati ya watu wenye utisho, wenye thamani, wenye fahari. Sina pesa, lakini moja ya watu wenye fahari, wenye thamani, wenye heshima katika maeneo mengi. Hayo tunayokuwa tumeyaweza ndio tunayowashirikisha na wengine myaweze. Lakini kwa kuwa mmechagua huyu, tutamkabili, tutamtukana kwa njia zote mpaka tuachie dunia yetu. Muweze kujua, vizieni kosa la aina yoyote katika niyasemayo. Nitasema kwa nguvu kubwa kila palipo na dhuluma, upotoshaji wenye madhara kwa jamii. Inatosha kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema itengenzeje ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa ama afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.